Ndugu zangu, hii ni siri ya ulinzi wa himaya yetu.
Kweli adui hapaswi kuachiwa mlango wazi.
Tuna imani na ulinzi wetu, hakuna atakayepenya.
Kila ngome huwa lina lango kuu la ulinzi, hivyo tunapaswa kuwa waaminifu.
Sikujua kama mimi nitafika huko, nimepata majaliwa yaliyonisibu.
Pole sana mama.
Sikujua kwamba mimi nitafika huko, majaliwa yaliyonisibu.
Ila mama, tushangaika sana hospitali zote, lakini leo sioni afadhali. Kuna hela yangu nategemea kuipata. Kama nikiipata, nataka twende kwa waganga wa kienyeji. Au dawa ulizotumia juzi zimekusaidia?
Hapana.
Mimi nitajitahidi tufanye hivyo, twende kwa waganga. Mimi shida yangu mamangu upone. Sawa mama? Basi ndio hivyo mama, mimi nitakuletea mpaka. Karibu.
Sina shida karibu yenu. Nataka hela yangu. Si mnanielewa? Nimekuja koma mbele, nimekuja kama kistaarabu tu mpaka wewe unanizungusha. Nataka hela yangu. Sio kuja kutumia tunaambia kulipa. Nyanyuka basi kachukua hela yangu. Vipi? Unatakaje? Unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini? Unataka mimi nataka hivyo hivyo. Nyanyuka kama kitu kweli. Simama. Wewe vipi? Hivi unachukuliaje? Nataka hela yangu, si unanielewa? Kukopa tu kulipa, kachukua hela yangu ndani, nipe hela yangu. Unajifanya unaumwa. Ungekuwa ukinyanyuka hapo. Nimekaa nasubiria kesho, kesho kutwa. Navumilia, nasubiri. Nataka hela yangu jamani. Nimevumilia, nimechoka.
Mwanangu, ulijua siku ya kiza, mimi mwanangu naumwa.
Kwa hiyo kama wewe ni dokta? Mimi dokta. Nataka hela yangu dada. Kanichukua hela ndani.
Mimi naumwa mzio.
Kwa hiyo mimi dokta,
Hela yako nipe kama siku mbili, siku tatu nitakupa. Na
Utanilipa. Uliniambia mara ya kwanza. Hodi. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Jambo mwanangu.
Jambo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, nilikuwa na shida na kiasi cha pesa uniazime nifanyie biashara zangu, muda wa siku 3 tu nitakulipa.
Ulikuwa unahitaji kiasi cha shilingi ngapi?
Kama 100,000 tu.
Mama, kukopa na kwaga sherehe, kulipa na kwaga matanga. Sisi tukavunjiana heshima.
Hapana mwanangu, siwezi kukuongopea.
Sawa mama, mimi hiyo hela sina, lakini nitakuazimia ndani kwenye hela za michezo. Nitakutumia kwenye namba yako ile ile.
Nitashukuru mwanangu. Kuna mbele yako mimi nitakupa.
Nipe siku mbili. Siku ngapi?
Hela yako nitakupa siku 2.
Sasa mimi sina siku mbili. Nakuja siku hizi siku tatu. Naenda, nikirudi nakuja rangi nyingine. Kwa elimu.
Mbona ile nyingi? Kwa nini unakudai shilingi ngapi?
Hela nyingi tu, lakini ndio hivyo, kutokana kwa naumwa mwenyewe, nafanya biashara zangu, nijua nitamlipa. Lakini sikujua kama mimi nitaumwa nishindwe kumlipa hela yake, mpaka aje nitukana kama hivi.
Sikiza mama. Mimi kuna hela yangu kule nitaenda kuchukua, nitaleta ili maji umpe. Sawa?
Sawa.
Sikujua kama mimi nitafika huko, nimepata majaliwa yaliyonisibu.
Sikujua kwamba mimi nitafika huku, jua majaribu yaliyonisibu. Pesa sina, mali sina, ndugu sina, imebaki jina. Nimepata, nimepata, nimepata tumaini kwa watoto wajini. Nimepata, nimepata, nimepata tumaini kwa watoto wajini.
Mwanangu, rudisha moyo wako nyuma, nenda kwa kaka yako, niwe damu moja.
Mama, matapishi huwa hayarudiwi. Ni heri mboga ya porini kuliko nguruwe asioshwa. Mimi kwa kaka.
Mwanangu, yule ni kaka yako, tumbo moja, damu moja. Nisaidieni mama yenu. Na tumbo langu mwenyewe nilisifanyisha nitukane, kisu changu mwenyewe leo kinikate.
Mama, mama, ni mateso.
Mama. Mama. Vipi, kuna nini?
Mungu, kaka yako Chilima huyu tumbo langu mwenyewe leo nitukanwe.
Ha? Mama, ina maana usiniambie kama alikuja tena na leo hapa. Mama, sikiliza ujue, umesikia? Mimi naona siku hizi anatupanda kichwani. Sasa sikiliza mama. Mimi namfuata. Na kitakachotokea leo mama, naomba usinilaumu. Kwa sababu zile kila siku anakuja analiza familia hapa anaondoka, anakuja anasababisha matatizo kwa familia anaondoka. Namfuata huko huko. Sasa mama, naomba kitakachotokea usinilaumu na usiniulize lolote kwa sababu nishaona kazoea huyo. Mpaka wazao viatu vyangu. Namfuata huko huko. Hodi hapa. Sawa. Wewe babako yupo ndani? Yupo. Nitie. Nitie andaa fanya haraka. Wewe dada, toka ndani huko.
Wewe nani anapiga kelele huko?
Toka nje. Mwambie fanya haraka. Hivyo brother, kwa sababu gani kila siku unakuja nyumbani pale unatishia tishia wale wanawake watu? Ha? Ha? Kwa sababu gani kila siku unakuja nyumbani pale unapiga piga kelele ya wanawake, mama na mdogo wangu pale unaona kama mafaa hivi. Unakuja unaelewa, unaona kwa sababu wale wanawake au vipi? Ha?
Nikuulize swali moja. Hivi unavyotoka huko unakuja kupiga kelele hapa, Ni nyumbani kwako? Ni kwa mama yako? Kwa baba yako? Kwa shangazi yako? Au kwa mjomba wako?
Sikiza brother, umesikia? Mimi sijaja hapa kwenye nyumba au sijaifuata nyumba hapa. Mimi hapa nimekufuata wewe. Iwe upanga, iwe kwako, iwe utajua wewe. Mimi nimekufuata wewe. Kwa sababu gani unakuja nyumbani na kuanzisha makelele na bi mkubwa, unasababisha watu wanalia, watu hawana amani kwa sababu yako? Yaani mtu amekuzaa hapa anaishi kwa kukuogopa wewe mpumbavu mmoja. Unataka shamba liuzwe, unataka shamba liuzwe kwa sababu gani sasa? Eh? Kwa kuja kumkolomea kwa eneo ile mkubwa pale.
Unajua tambua kwa nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kama ni nyumbani kwako,
Umeelewa? Kwa sihitaji kupanda panda kichani.
Unapokuja hapa, kuja na heshima zako. Ongea kistaarabu nikusikilize, tuweze kuelewana. Sio kwako mimi
Mimi wewe nabii yoyote. Ushaelewa? Mimi niko hapa nimekufuata wewe, unasemaje? Wewe unasemaje? Mimi nakusikiza wewe unasemaje? Mimi wote nakutaka wewe. Yaani popote unataka wewe
mbele ya mtoto wangu. Bado fanya ujinga huo. Sikiza kwa kitu unasikia? Sitaki kufuatia kwenye maisha yangu, umesikia? Wewe kweli tumtembea. Wewe acha. Umesikia? Wewe unataka nini?
Sikiliza bwana, kwambia umesikia? Sikiliza kwamba wewe mimi nifanye yote. Mimi ndio yote nakwambia. Bila kuzungumza muda wote
Sikujua kama mimi nitafika huku, nimepata majaliwa yaliyonisibu. Sikujua kwamba mimi nitafika huku, majaliwa.
Mama, nimekuelewa. Ila tambua mwanao anataka nini. Tambua mwanao anataka nini.
Niwe damu moja na tambua yule ni kaka yako. Nisaidieni mimi mama yenu.
Sikujua kama mimi nitafika huku, nimepata majaliwa yaliyonisibu.
Odi hapa. Habari kaka. Kaka.
Sikujua kwamba mimi nitafika huku.
Awena mke wangu, himaya yetu inahitaji ulinzi.
Wandani wangu, wewe ndio nguzo kwangu, nahitaji kuishi.
Nahisi muda wangu unaelekea kuisha, ila naomba itazame hii pete na umtunuku na mstahili.
Sikujua kama mimi nitafika huku, nimepata majaliwa yaliyonisibu.
Kaka. Kaka. Najua una mawazo yako na una hasira zako. Lakini mbona kama hujui habari ya mama yako kuumwa?
Sikujua kwamba mimi nitafika huku.
Eh?
Kwani nikuulize kitu kwanza. Hivi mara mwisho tumeingia mkataba gani mimi na wewe? Umesahau? Nilishakwambia mimi sina wazazi.
Mzigo huu ni mkubwa sana kwangu, nawezaje kuubeba?
Awena ndani wangu, najua utaweza.
Sina baba wala mama. Sasa nashangaa unavyorudi unakuja kuniletea hizo taarifa. Kwani amefufuka tena?
Lakini Lakini kaka, wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia, alafu ni mtoto wa kiume kaka. Mama yako anahitaji msaada wako, na sisi kama familia tunahitaji msaada wako pia.
Sikia dogo, mwanaume atabaki kuwa ni mwanaume tu, hata ufanye nini hutaweza kupindua. Na pia naomba utambue kwamba shingo ya mama yako ni ngumu, na muda wote inaweza ikavunjika, na kwa bahati mbaya ikishavunjika ile haitaweza kuungika. Ni heri ya jiwe likivunjika linaweza likaungika, na kwa hiyo utafanya nini? Lakini sio shingo ya mama yako.
Lakini kaka, unakosea sana. Huo sio binadamu kaka. Mambo madogo tu kwa sababu ya mashamba ndio umemsusa mama yako kabisa. Ila bro, sikiliza, naomba nikwambie kitu kimoja. Yule ni mama yako
Awena ndani wangu, najua utaweza.
na anahitaji msaada wako sana.
Sikiliza nikwambie kitu, naomba unielewe na unisikie na unisikilize kwa makini, ukitia akilini kitu nitakachoweza kueleza, na kichwa chako kiwe makini juu yangu mimi. Mfu huzikwa na wafu wenzie, sio mimi.
Ah, unaenda wapi sasa kaka? Hatujamaliza. Kaka, hatujamaliza. Kaka. Kaka. Hatujamaliza lakini. Kwa hiyo kusimama vipi sasa?
Sikujua kama mimi nitafika huku, nimepata majaliwa yaliyonisibu. Sikujua kwamba mimi nitafika huku.